Amani na utulivu. Tusubiri mpaka pale matangazo ya yale matokeo yatakapotangazwa na mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati.
Shukran sana Hadia Mwasiwa. Kama ulivyoeleza ni kwamba Wakenya bado wamejawa tumbo joto, lakini wana imani kwamba Wafula Chebukati anafanya shughuli ambayo inastahili na kwa wakati wake bado ambao makataa yake ya siku 7 ambayo yamewekwa kisheria hayajakamilika. Kwa hivyo tumpe wakati amalize uhakiki ambao aliuanza siku ya Alhamisi, ambapo siku ya Jumanne tu baada ya kukamilika kwa uchaguzi. Na hapa tutakuwa tukiyajadili masuala mazima yanayofungamana na uchaguzi wa mwaka huu ambao ulikamilika, lakini tunaweza kusubiri tu sasa hivi matangazo ya nani atakuwa ameibuka rais katika uchaguzi huo. Tukitaka kuzungumzia hasa chama cha Jubilee ambacho kinaonekana umaarufu wake ama hali yake na vipi ambavyo iliweza kufanya katika uchaguzi huu, tunaona ni kwamba imepoteza baadhi ya viti ambavyo ilikuwa inavishikililia katika eneo la kati na katika maeneo mengine. Chama ambacho kilinawiri pakubwa na kupata takriban zaidi ya viti 100 katika uchaguzi wa mwaka 2017. Sasa hivi katika bunge imepata viti 23 peke yake, na vile vile katika seneti ikipata viti 4 pekee. Je, Jubilee ilipigwa na mawimbi wapi? Ilifeli wapi? Na je, itaweza kustahamili dhoruba la uchaguzi ambalo imelipata? Je, Jubilee itasalia tukifika mwaka 2027 ama huu ndio mwisho wake? Ndio kwamba msumari wa mwisho umegongwa katika jeneza la Jubilee. Tutalijua hilo kwa sababu siko peke yangu hapa, nipo na wachanganuzi wa masuala ya kisiasa. Ninaye Daktari Brian Mutie na vile vile yuko hapa wakili Shadrack Wamboi na vile vile ninaye Daktari Isaac Harun ambaye pia ataweza kutuchanganulia masuala hayo kwa kina. Daktari, nianze kwako. Wewe ni mmoja wa wale ambao mlikuwa wanachama wa Jubilee, ukaenda ukasimama katika kinyang'anyiro kama mgombea huru. Jubilee bado kuna matumaini, tuanzie tu hapo.
Asante sana Suleiman kwa kupatia sisi fursa huu. Kwanza kabisa Jubilee ni chama ambayo watu walikuwa wanadhani italeta mafanikio kubwa sana, lakini Jubilee mambo yake iliharibika, ikaanza kuzama. Mwanzo mwanzo saa ile hakuwa na flag bearer, presidential flag bearer. Kama ingekuwa na presidential flag bearer, ingekuwa wafuasi wengi wangefuata hiyo njia ndio walete maviti kutoka bunge ama seneti. Ya pili, wakati walifanya nominations, party nominations, unakumbuka kulikuwa na mambo nyingi ambayo haikukuwa ya kawaida.
Jubilee ilifanya nominations kweli? Mimi naona labda kama walifanya 2 ama 3.
Vile jinsi walifanya nomination yao ama walipeana tiketi ndio haikukuwa vile ambayo iko kawaida. Kwa mfano, walikuwa wamepeana watu ambaye hawajaangalia kama wanaweza kuleta hizo viti. Wakaanza kupeana watu wengine haijulikani walitokezea wapi. Kwa party hawakukuwa popular, kwa ground hawakukuwa popular, lakini wanachama secretariat waliamua kupea hiyo watu. Kwa mfano Mandera County. Tulikuwa tunajua saa ile walipatia candidates wa Mandera County, tulikuwa tunajua hawataleta chochote. Mimi mwenyewe niliambia secretariat kwamba kama mlikatasia sisi viti tiketi, uwe tayari
Kupoteza.
kupoteza viti zote za Mandera. Ni kijana moja ambaye alikuwa yule ambaye anaweza akaleta moja tu, na huyo kijana baadaye ilikuwa kwa list ambayo tulisema tungeleta tukiwa group hii tungeleta hiyo kiti.
Mandera wamepata kiti kimoja.
Ni hiyo peke yake ndio walipea tiketi.
Daktari,
So mimi ningependa kusema kwamba Jubilee downfall yake imeletwa na Jubilee wenyewe. Si hata watu wengine, usitafute watu wengine. So Jubilee wenyewe. Asante, asante.
Tutaiangalia hiyo Jubilee imejiletea mawimbi yake yenyewe kivipi, daktari?
Kumbuka Suleimani, kulikuwa na mabadiliko pale katika ule utendakazi wa chama cha Jubilee, wakati pale ule organizing Secretary General Bwana Raphael Tuju ambaye alikuwa ana ujuzi mkubwa sana wa kufanya mambo yaendelee vizuri kwenye kile chama, alipong'atuka na kwenda kuomba kiti cha akaenda kwa upande wa siasa na akamwacha Jeremiah Kioni pale kama mwendeleshaji wa shughuli hizo. Mambo hayakwenda vizuri, manake yale tuliyotarajia ama wanajubilee walikuwa wanatarajia ni kwamba watakuweza kuwa na nomination ambayo itakuwa huru na uwazi na kuhakikisha kwamba yule Yeyote ambaye ana nia ya kuwania kwenye ule mrengo atapata haki yake, lakini hilo halikufanyika, na hapo tukaona kwamba kulikuwa na dosari kidogo, watu wakaanza kutoka upande wa Jubilee wakienda upande wa UDA, na ilikuwa ni mass exodus kwa kimombo. Lakini pia ikumbukwe kile chama pia kilikuwa kimebaki ni kama hakina yule kiongozi wa pale kileleni ambaye kwa kawaida tunajua kwamba hakuwa kwenye ile list ya wale ambao wangewania kile kiti ambaye ni Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo kile chama kikawa kidogo ni kama hakina mwanga, hakina yule mwelekezi ambaye kidogo angekipa ile tajriba kubwa waliokuwa nayo mwaka 2017. Lakini pia niseme mvumo wa vyama hapa nchini, Suleimani, utakumbuka kwamba ni mvumo wa vyama ambavyo vinakuja kwa wakati ambao vinahitajika. Kwa mfano tunasema kwamba ni special purpose vehicles wakati wa hicho kipindi ambacho kura zinapigwa. Ni kukumbusha kwamba mwaka 2017.
Lakini kabla ya kufika katika dhoruba ya nani aondoke, nani aje, Shadrack, nataka nikuhusishe kwa hili. Shida za Jubilee zilianzia wapi? Kimimi sidhani zilianzia miezi 6 baada ya Raphael Tuju kuondoka. Shida za Jubilee zilianza tu baada tu ya wao kula kiapo cha awamu ya pili.
Naam, Yeri, mwanzo acha nikushukuru kwa mwaliko na nisalimu watazamaji na wasikilizaji wetu siku hii ya leo. Naungana na I mean, I agree to a large extent na mambo ambayo yamekuwa yakizungumziwa. Kwa mtazamo wangu, pengine ukizingatia methali isemayo fahari wawili wakipigana basi nyasi huumia, hapo ndiposa pengine unaweza kupata ukweli na ujue kwa hakika vita ama shida ya Jubilee ilianzia wapi. Na Jubilee ni mtoto wa Uhuru Muigai Kenyatta na naibu wake Dr. William Samoei Ruto. Kwa hivyo watu hawa wawili ndio walikuja pamoja. Kumbuka kulikuwa na TNA, URP, hiyo ndio historia mpaka mahali tulipofika sasa.
Walivunja vyama vingi sana wakaleta pamoja kwa Jubilee.
Naam, ndio. Wakaja wakaamua waje kuwa na mtoto mmoja ambao watamtumia ili pengine kuendelesha Kenya mbele. Kwa hivyo baada ya pengine zile sitofahamu zao kuingia, hususan pengine ukizingatia mwaka wa 2018 wakati kulikuwa na ile handshake, hapo ndipo sasa kukakuwa na ile sitofahamu, kukakuwa na fununu hapa na pale ya kwamba kuna chama fulani ambacho pengine naibu wa rais na wenzake na wandani wake wanajaribu kukianzisha ili pengine anapotamani pengine kuwa rais ama kiongozi wa Jamhuri ya Kenya, basi akitumie chama kile.
Naam.
Kwa hivyo hapo ndiposa pengine ukiangalia kwa kina, hapo ndio shida ya Jubilee ilipoanzia. Ya pili, na hii utazingatia pengine wakati wa nomination processes. Watu walikuwa wanatarajia pengine umaarufu wake ungezidi pengine kuvuma kama wangezingatia demokrasia katika nomination processes. Lakini kwa sababu walitumia mfumo tofauti sana, wacha huyu wa voting, wa universal suffrage, ili kupata pengine wale wagombea viti vyao kadha wa kadha.
Huko ni kufeli kwa baadaye. Kama tunapatana vizuri, huko ni kufeli kwa baadaye.
Naam. Kwa baadaye.
Naam.
Yes.
Kuna hapa nyuma kabla ya Jubilee, manake nataka tuangazie kwa nini Jubilee labda ndio imejipata katika situation hii ambayo ipo, hali ambayo iko nayo sasa hivi. Kwa sababu tukirudi nyuma tunaona paka Ruto kuna mahali alisema mimi siwezi buni chama na unitoe ndani ya chama. Hapo ndio tunaona shida za Jubilee zilipoanzia.
Zikianza.
Ama nyinyi mnaona
Suleiman, wacha niongeze moja tu. Unajua familia, watu wawili wakioana kwa nyumba na vita itokee katikati hiyo sasa, wakati marriage inaendelea, watoto pia hawatakuwa na raha.
Naam.
Muhula wa pili ilipoanza, deputy president na president wakaanza kupiganana kwa ofisi. Sasa vita hiyo ilienda mpaka kwa chama, mpaka chama kwa muda haikukuwa na mtu, mpaka juzi tu rais akaanza ile national delegates alilaunch, mpaka yeye mwenyewe alisema, wengine walikuwa wanasema Jubilee imekufa, lakini sasa leo Jubilee imefufuka.
Jubilee imekufa.
So kukufa kuwa Jubilee haikuwa imeanza jana, lakini sisi tungependa kuona ni nini ndio imefanya Jubilee National Party ambaye saa hii wako na ambaye serikali wa saa hii inatumia, ni nini ndio imefanya isilete viti. Naye tunajua, unakumbuka 2002 wakati wa KANU presidency wamekosa, lakini walileta viti vingi.
Viti vingi. Naam.
Hiyo inamaanisha kwamba Grip ya huko community, huko ndani kwa community, KANU haikuwa imepotea. Lakini kwa presidency hapa juu ndio ilikuwa imepotea. Hawa walikuwa wame lose grip immediately mpaka wanachama ambayo walikuwa wanajulikana wakakuja na chama zingine zao. Mpaka sasa hizo chama zingine ndio zimeanza kudominate locally, na hapa nationally tulikuwa tunafikiria Jubilee itakuwa chochote. Lakini ODM ukiangalia kuanzia mwanzo mpaka saa hizi they keep the same momentum, hawajawahi kwenda chini.
Pengine pia ni kupatie mfano wa vyama ambavyo kidogo vimeweza kustahimili mawimbi ya vyama ibuka. Kwa mfano utapata kwamba chama cha ODM kidogo kimeweza kukua pale kwenye ulingo wa kisiasa wa Kenya.
Wengi wanasema kwa sababu hakijawahi pata uongozi.
Wengine wanaweza sema hivyo, lakini pia uone ukumbuke kwamba Jubilee ilikuwa na makali makubwa sana na ilipovunja vile vyama ambavyo mwenzangu amevizungumzia kama vile Tip Tip, chama cha mashinani, hivyo vyama vyote vikavunja jamvi na vikakuwa chama kimoja kwenye mwavuli mmoja wa Jubilee. Kule kidogo ni kama kulikuwa kunaonekana kama kulikuwa na hali ya udikteta kidogo. Maanake utakumbuka Suleimani, ikikumbusha kama wewe unakumbuka historia vizuri kwamba kuna wakati wana wabunge kadha kutoka mrengo wa Jubilee walikuwa kidogo wameondolewa kwenye kile chama kama vile Isaac Mwaura, kulikuwa pia na Millicent maseneta pia akina Millicent Omanga, wengine wanaambiwa waandike barua waonyeshe cause, show cause why you should not be dispelled from the party.
Maseneta wale, maseneta wateule.
Kidogo ni kama wengine waliona kulikuwa na udikteta kwenye kile chama, na ndipo wengine wakaanza sasa kubuni mfumo wa UDA, akina Murkomen kidogo wakaanza kuegemea upande ule. Kwa hivyo mimi niseme kwamba ni kidogo Jubilee haijastahimili mawimbi yaliyoko sasa, kwa sababu pale kileleni labda hakuna kiongozi ambaye ako na ukakamavu na pia wananchi wako na matumaini ya kwamba huenda akagombea kiti, manake Uhuru Kenyatta ashaondoka. Kwa hivyo wanasema pale mbele hakuna mtu, kwa hivyo Jubilee ikawa dhaifu kidogo.
Kabla niende kwa Shadrack, tatizo la kukubali kieleweke ianze kusonga kwanza, alafu ndio hawa wengine waje sasa na tangatanga, iliathiri vipi Jubilee kwa mapana? Manake hapo ndio shida naona ilianzia. Manake kuna wale walikuwa tangatanga na kieleweke, wenyewe ndugu wakaanza kupigana katika kile chama
Kupiga na wenyewe kwa wenyewe. Kidogo niseme kwamba wanasiasa wanapotazamia ama wanaporusha macho yao waone kwamba huu mrengo tunaofuatilia, yule kinara wetu hana nafasi nyingine kikatiba kuitisha nafasi nyingine ya urais, basi watajiuliza, basi hapa tunaomfuata huyu atatuelekeza wapi, ili hali katiba inamnyima nafasi ya kugombea kiti mara ya pili. Kwa hivyo wanaangalia upande huu mwingine wa tangatanga, wanaona huyu kikatiba anayo nafasi ya kuomba kiti. Kwa hivyo wao unapata kwamba wanavuka upande huu kwa wingi na wanaanza kupiga jeki upande huu, na ndio sababu ukaona wana UDA wamejizolea umaarufu mkubwa sana, maanake wengi waliokuwa upande wa Jubilee utapata kwamba wote ndio wamevuka upande wa UDA. Kwa hivyo kimtazamo wangu ni kwamba unafuata ng'ombe ambayo ina uwezo wa kutolea maziwa, lakini ile ambayo imeshazaa na ndama zikatembea kidogo kidogo zikakomaa na unaona pale hakuna maziwa, basi hauna haja ya kufuata pale.
kutoa maziwa. Shadrack, Jubilee ikibuniwa, nakumbuka sana kwenda katika taarifa hapo Bomas, wakavunja vyama vingi, wakaja pamoja, wakavunja TNA, URP, wakavunja Mbasi ile, tukaambiwa Mbasi imetolewa tairi, ikawa sasa wanatengeza sema basi kubwa, manake Kiraitu Murungi alikuwa miongoni mwa wanakamati wa kubuni Jubilee.
Tip tip.
Walifeli wapi ndio wasifikie malengo yao ya kwamba wawe kama kile chama cha Communist Party kule China kiweze kutawala na wao miaka 100?
Na Yeri, mtazamo wangu ni kwamba Jubilee iliunda kitu kwa kimombo utasema two centers of power. Kulikuwa na rais ambaye rais alikuwa ni kiongozi ama kinara wa chama kile, alafu bado kulikuwa na naibu wake ambaye naibu wake kidogo, sababu ya ambition ama tamaa yake ya kutaka kuongoza nchi hii, alikuwa anaonekana wakati mwingine ni kama kidogo kivuli chake kilikuwa kinaenda kinamfunika basi kinara wa chama. Kwa hivyo sababu ya zile two centers of power ndio posa kwa kuwa na kieleweke na kwa kuwa na tangatanga. Kwa hivyo sababu ya hii two centers of power watu wakajigawanyisha. Kujigawanyisha kwa kuwa na wale ambao wanataka kuonyesha rais ya kwamba wewe ndio rais, wewe ndio leo, wewe ndio kesho. Lakini kuna watu ambao walikuwa na mtazamo tofauti. Watu ambao wakaamua ya kwamba ukizingatia Uhuru Muigai Kenyatta muhula wake wa uongozi umeisha.
Kwa hivyo ili tuwe na pengine uhai katika siasa, lazima tutafute mtu ambaye akona ambition, mtu ambaye katiba haimkatazi, haimpei makataa ya kuongoza katika Jamhuri ya Kenya. Ndiposa watu wengine wakatilia mkazo sana na kumpatia support huyu deputy president. Kwa hivyo sababu ya zile sababu mbili ndiposa ukaona baadaye Jubilee ikakuwa ni kama meli ambayo kidogo inayumba yumba kidogo, meli ambayo kufikia sasa umaarufu wake umezidi ukiendelea kupungua, na bado shida zile zingine bado zikaongezeka, kwa sababu shida si shida. Shida kubwa sana ni kutojua jinsi ya kutatua shida ile.
Tatua.
Kwa hivyo shida hizi zingine za nomination, hizi vitu zingine zimekuja kwa sababu ya hii mambo ya kukosa muongozo mwema ama muongozo mzuri. Na ndiposa ukizingatia haswa Kasarani, ukiangalia captain ule aliyeshinda ule wa SportPesa, yeah, Karauri.
Karauri, Ronald Karauri, naam.
Yes, Karauri. Karauri hapo mwanzo, Karauri alikuwa katika chama cha Jubilee.
Naam.
Lakini ikasemekana kwa sababu ya pengine walikuwa wanasema ni mambo ya kindani ndani pale. Wakasema yule incumbent ambaye ni yule Mercy Gakuya apewe basi ile direct ticket. Kwa hivyo Karauri akaghadhabishwa sana na mtazamo wa chama na akajiondoa akaenda kuwa independent candidate. Na kwa sasa kufikia sasa at least kulingana na matokeo ambayo tunaona kutoka kwa IEBC, Karauri ndiye aliweza kushinda kiti kile.
Amepewa tiketi.
Yes, alishinda kiti kile.
Naam.
Kwa hivyo kwa leo tukisema ya kwamba Jubilee wamepata viti 23, pengine tungekuwa tunasema Jubilee wamepata viti 24.
No, mimi
Daktari, wewe ni mmoja wa wale ambao ulipoteza tiketi kwa njia hii hii.
nadhani Suleiman, Jubilee shida yake ilianzia nomination. Sasa ile walibadilisha secretariat kwanza. Kama rafiki yangu Raphael Tuju angekuwa huko bado angekuwa secretary general, hii haingekuwa ni nini?
Nini ilizuilia Jubilee, daktari, kufanya uteuzi ambao uliufanya mwaka 2017? Katika kila eneo wakaweka vituo vya uteuzi, kama wewe unashindana na mshindani wako, mkaenda kule Mandera mkashindana, lakini saizi tiketi ilikuwa zinafuatwa tu Jubilee House.
Ndio hiyo. Saa ile walikuwa wanapeana tiketi, hawakuwa wametia makini kwamba ni nani ndio anaweza akaleta hizi viti. Ya pili, hawakuwa wametumia procedure yoyote ambayo inaeleweka. Kwa mfano, ya Mandera walipeana usiku, Kanini Kega alipeana usiku kwa nyumba ya mtu tiketi usiku, saa 4 usiku anapeana tiketi ya Jubilee kwa Mandera County, governor mpaka chini, na yeye ndio anapeana. Ni nini party ambaye iko kubwa hivyo ambaye sahihi ambaye inatawala imelazimisha ipeane tiketi yake usiku kwa nyumba ya binafsi na sio ofisi mahali ambayo watu wote wanapeana. So mimi nadhani secretariat ile ziliwekwa huko hakukuwa na loyalty ya party yenyewe, hao wenyewe hawakuwa na loyalty ya party. So naye walikuwa wameona kwamba hii party waiue tu because watu wengi wakakuja, tukaongea juu yake, tukaambia umuhimu wa kuwa na wale ambayo wataenda kudeliver kupewa tiketi ni kwamba baadaye utakuja kusherekea. Lakini sasa hawasherekei. Kila mtu ambaye ameingia kwa independent, tiketi ya independent sahii ambaye ameingia kwa bunge ama seneti ama governor ni wale ambao hao walikatasia tiketi.
Athari za kuweza kugeuza uongozi wa chama siku chache kabla ya uchaguzi ndio kama hizi labda tunaziona.
Naam.
Je, Jubilee ilipata athari gani kwa kuweza kubadilisha uongozi wake siku chache tu ama miezi michache kabla ya uchaguzi?
Jambo hilo Suleimani liliwachanganya ama kuwachachawiza wafuasi wa hivyo vyama wa chama kama hicho, manake hapa ni kama unawapotezea mwelekeo, ni kama hauna ile confidence ya kuwaweka kwenye nyoyo zao na kusema kwamba hii ndio njia, huu ndio mtazamo na huu ndio mwelekeo. Chama kikibadilisha sera zake na mtazamo wake na mipangilio yote kwa dakika chache ama mida chache kabla ya uchaguzi mkuu kama huu, huwa unasambaratisha mambo yote ambayo kidogo yalikuwa yamewekwa pale mpangoni. Kidogo niseme kwamba utaona kwamba kuna vyama vingi hapa barani la Afrika ambavyo kidogo vimeweza kukita mizizi na zikaweza kustahimili mawimbi na ya vyama ambavyo vimeibuka. Kwa mfano, ukiangalia nchi ya Afrika Kusini utapata kwamba kuna ANC, Tanzania kuna Chama cha Mapinduzi, utapata Uganda kuna pia NRM, kule Ghana kuna pia ile inaitwa NDC.
Na hivyo ni vyama ambavyo utapata kwamba vinaweza kumzoa ama kiongozi kila mwaka ama kila uchaguzi ufikapo, manake wameweka zile structures zao vizuri na zimekita mizizi vizuri kutoka kila pembe yote ya nchi hiyo. Sasa utapata kwamba Jubilee inapokunja jamvi siku kidogo ama inaanza kubadilisha uongozi ndani ya chama siku chache kabla ya uchaguzi, utapata kwamba hata zile ofisi zilikuwa zimefunguliwa kule, zile infrastructures, wale wafanyikazi walikuwa pale wote wanaachwa kama wamechanganyikiwa. Na ikiwa chama kitakosa mwelekeo kama huo, basi huenda hata katika swala lote la uchaguzi kikawa pia kina perform vibaya. Na Jubilee nafikiri hayo ndiyo makosa walioyafanya, kumtoa yule ambaye ni kiongozi ambaye alikuwa amekileta chama pamoja, Bwana Tuju, akakipanga mipangilio yake. Yeye ndiye alikuwa anaelewa kila jambo lote linalofanyika kwenye kile chama cha Jubilee. Lakini kumtoa na kumweka Bwana Jeremiah Kioni, akina Kanini Kega vile mwenzangu amezungumzia, liliweza kuwafanya wafasi wakose imani na wakaanza kukimbilia usalama mahali ambapo wanafikiri kwamba matakwa yao yataweza kutatuliwa. Na ndiposa ukaona tukiwa na mass exodus kutoka upande wa Jubilee kuingia mfumo wa UDA, na hapo ndio sababu unaona sasa takwimu zinapotuonyesha kwamba wana UDA kama chama wanaongoza kwa idadi, kwa takwimu katika upande wa seneti, upande wa wabunge, na pia ukienda kule chini utapata kwamba ma MCA pia wamezidi wengi kuliko wale wa Azimio.
Naam. Shadrack, yes. Kwako wewe labda unaangaliaje? Vyama vinafaa kuwa vya wananchi ama vyama vinafaa kuwa vya wanasiasa? Manake mwanasiasa anapopoteza umaarufu, chama chake nacho kinapoteza umaarufu. Kwa hili la Jubilee, Rais Uhuru Kenyatta alipoamua kwamba ataangalia utendakazi wake, akasahau Jubilee, nayo Jubilee dau lake likaanza kuzama.
Naam, Bwana Yeri, mtazamo wangu ni kwamba chama kinafaa kuwa chama ni cha wananchi, ni delegates, wale watu ambao pengine wameweza kusubscribe kwa kile chama wakachukua pengine zile kadi, watu wale ndio wenye chama. Wale pengine vigogo ama viongozi wa chama ni viongozi tu, wanafaa tu kusaidia katika ile kuelekeza meli ile ambayo wananchi wameamua kuichukua. Naam, nikirudia swali ambalo umeuliza wenzangu hapa, mimi pengine nina mtazamo tofauti kidogo.
Naam, bila shaka.
Mtazamo wangu sionelei kana kwamba pengine kubadilisha uongozi wa Jubilee kunaweza kuwa kumesababisha shida ambazo Jubilee imejipata pale. La hasha. Mtazamo wangu ni kwamba mabadiliko yapo. Mabadiliko ni mambo ambayo tunayatarajia kila siku, na mabadiliko wakati mwingi huja ili kutusaidia kusonga mbele. Kwa hivyo kubadilika kwa viongozi wa chama cha Jubilee kulikuwa kuje kuwa kitu kizuri sana, lakini pengine shida kubwa ipo pale katika uongozi ule wa juu kabisa wa chama cha Jubilee. Kumbuka hata pengine tungekuwa na pengine yule Tuju na anapata directions kutoka kiongozi wa chama, anamwambia fanya hivi, fanya vile. Pengine directions hizi ni zile ambazo kina Kioni walikuwa wanapata. Kwa hivyo huwezi mlaumu Kioni sana ukamsahau yule kiongozi ama kinara kabisa wa chama. Ikumbukwe ya kwamba ilifika wakati hii mambo ya hii nomination, direct nomination hizi unasikia zikipeana usiku. Wakati Bahati Kioko ambaye alikuwa anajaribu kupigania kiti cha Mathare, eneo bunge la Mathare kule nyumbani kule, alikuja wakati mmoja akalia sana kwenye televisheni na akalia akasema yeye ni kijana anaomba rais ampatie tikiti. Baada ya ghafla bin vu kidogo kidogo wakaenda wakabadilisha vitu. Yule ambaye anaitwa Wanjohi ambaye alikuwa anatarajia pengine kupewa tikiti ile akanyimwa tikiti. Huyu Kioko Bahati akapewa ile tikiti. Kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwa analilia rais. Kwa hivyo decisions ama maamuzi ambayo yalikuwa yanafanywa na akina Kioni, akina hawa Kanini Kega, maamuzi yale hakuwa yao kabisa.
Kanini Kega, naam.
Yalikuwa maamuzi ambayo yamefikiriwa, wamepewa tu mwongozo kutoka pengine rais ama pengine wale watu wakubwa kubwa kule juu, waambia wewe pea yule tiketi, pea yule mwingine tiketi. Kile jambo ambalo pengine Jubilee walikosea sana ni unapea mtu tiketi si sababu ya umaarufu wake kwenye ground. Ni vizuri sana vyama ili viweze kusonga mbele, lazima wakuwe wanaangalia demokrasia kama kipengele kimoja sana kikubwa na kimoja ambacho kitasaidia chama kile kusimama. Lazima turuhusu wananchi wa participate katika demokrasi, watu wapige kura, Kama ni ile nomination watu wapewe, kama ule mtu anashinda anapewa ile tiketi, si maneno ya kupendelewa. Na ukizingatia kwa mfano UDA viongozi wa chama kile waliwachia wananchi waamue, na wakasema sisi tutatumia ile register ya IEBC. Mtu yeyote yule pengine kuna ushawishi Mathare, uko na ushawishi pale kule Kilifi, tafuta watu wako, shawishi wananchi, waambie wewe ndio uko na pengine manifesto ambayo itawasaidia kuimprove na kunawirisha maisha yao. Baada ya hiyo walete wakupigie kura. Kama hutafanikiwa, pole, utakuja kusaidika pengine baadaye.
Daktari Hassan, vipi tunaweza kuboresha vyama vya kisiasa nchini, mfano kama wa Jubilee, vibaki imara kwa miaka mingi zaidi, kama kile chama cha Communist kule Uchina ambacho wenyewe wanasema kimeishi miaka 100?
Mm. Mm. Mm.
Yangu ni kusema demokrasia. Chama kama iko na demokrasia, hiyo chama itakaa kwa muda. Ya pili, ni nini ambaye chama hiyo sera zake ni nini ambaye inasaidia, ambaye inaweza kuonekana huko chini. Si lazima itumike tu kama chombo cha kupata uongozi wakati huo, lakini lazima hiyo chama ifanye kazi, itumikie wananchi.
Uongozi kwa wakati huo
Na wananchi wakiona hiyo chama fulani ndio inaleta umuhimu kwao, then lazima wataanza kuipenda, wataanza ku maintain the momentum mpaka wenyewe waseme chama fulani ndiye itaweza kusaidia sisi. Ile ya pili ni kwamba utakuta chama imetengenezwa na inakaa ni chama cha kabila fulani ama mtu fulani. So chama ikiwa ni ya national, iko na national outlook, sura ya kitaifa.
na sura ya kitaifa. Naam.
Asante sana. Iko na sura ya kitaifa, itaweza kukaa na umaarufu yake. Ya tatu ni kwamba wakati wowote chama inataka kubadilisha viongozi wake, lazima wanachama wenyewe wawe wenyewe ndio wanabadilisha hiyo uongozi.
Hiyo huo uongozi, naam.
Si mtu fulani anapanga alete list alafu hiyo list ndio inatangazwa. Hiyo pia inafanya watu watoroke chama, naye chama yenyewe isiwe na chama ambaye inachukuliwa. Kwa mfano mtu akianza, kwa mfano bunge wa chama fulani akianza kufanya makosa moja ama akatae kufuata maagizo ya chama, anavamiwa na anaambiwa atoke.
Maagizo ya chama.
Sasa kama hiyo maagizo ambayo yeye walikuwa wanaambia afuate haikukuwa ya sahihi, na yeye yeye sio chama, ni vehicle tu, lakini yeye anawakilisha huko wananchi. So kama hiyo vitu ambayo wanaambia wafuate si it's not to the benefit of ile wananchi yeye wametuma yeye huko, then wewe na chama mtakosana. So mimi ningependa kusema kwamba wakiangalia hizo vitu yote hivyo, then chama itaanza kuwa kitu moja tu.
Mm.
Umezungumzia chombo kama chama.
Yeah.
Mm.
Tumemwona Alfred Keter alikuwa anatumia hivi vyama kama chombo kweli kuingia bungeni, lakini wakati huu alipata jambo ambalo hakulitarajia.
Mhm. Mhm. Naam. Mm. Alishtuka
Aliomba chama cha UDA kimpatie tiketi, akapokonywa tiketi mapema baada ya kushinda kwenye uteuzi, kukawa na kwamba uteuzi haukuwa huru na wa haki.
kikamnyima. Mm. Mhm.
Kwa kisa kama hiki cha nani, je, kunakuwa na uhuru kweli kwamba mimi niko huru nitapoingia bungeni, mimi kama Suleiman ni mbunge wa eneo fulani, basi mimi nitawatumikia watu wangu wa hilo eneo, ama mimi ni mtumwa wa chama kwanza?
Mm. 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 Ndio nikukumbusha ule msemo unasema kwamba vyama vina wenyewe, hata viongozi wenyewe utasikia wakikwambia hiki chama kina wenyewe, kumaanisha kwamba vyama ni kama watu wamevichukulia kama nyumba zao ama magari yao ama ofisi zao. Maanake wanapokaa chini na kukifungua chama na kukisajili, matumaini yao ni kwamba wataweza kuwa ndio wana control kile chama, ndio wanafanya mambo yote ambayo yanahitajika kile chama, na unapata kwamba demokrasia pale kidogo inakuwa hafifu, ya kwamba wewe mtoka nje ukija kwenye kile chama utapata kwamba chama kweli kina wenyewe. Maanake unaweza shinda kama vile huo mfano wa mtoa Bwana Keter, ukashinda vizuri, wananchi wamekupa nomination, lakini pale utakapofika wakati wa kupewa kile stakabadhi ama kile cheti, Unanyimwa, manake chama kina wenyewe. Na huo ni mwenendo ama ni desturi ambayo mimi mwenyewe naipigia, nasema kwamba si mfumo mzuri. Manake unaonyesha udhaifu wa demokrasia ya vyama vyetu. Kwa mfano utaona kwamba chama cha ODM pale, kama wewe hautaimba ile ngoma ama ule wimbo wa Bwana Baba, basi kidogo utajipata kwenye mlengo mbaya ama upande mbaya wa hicho chama na utatemwa nje. Na hata ukienda pale katika masuala ya nomination, huenda hata ukishinda ukanyimwa kile cheti
Unasema kilichompata Wanjigi ama
kilichompata Wanjigi, manake alikuwa anashindana na yule ambaye wafuasi wote wa chama, ambaye ni mwenye chama mwenyewe alikuwa anaazimia kukipata, lakini Wanjigi yeye pia pale anataka kumnyang'anya cheti Bwana Raila ambaye ndiye alikibuni kile chama na amekitumikia, amewekeza na ana wafuasi wake. Yeye itakuwa rahisi sana.
Je, ni sawa hivyo kwa mtu ambaye amekuwa pia ye mwenyewe kama mwanachama akiwekeza katika chama alafu aambiwe wewe huwezi stahimili kusimama kwa sababu hichi chama kina wenyewe?
Si sawa? Sasa hiyo ndio demokrasia hapo inawekwa kwenye mizani. Ikiwa kuna mtoka nje atakuja kwenye kile chama atingize wavu, amng'oe yule mwenye kukipata kile chama ama kukibuni, basi hapo ndio demokrasia itaonekana kwamba kweli imenawiri na imekita mizizi kwenye kile chama. Lakini kama mtoka nje atakuja pale na ambiwe hiki chama kina wenyewe, basi hapo tutaonekana kidogo tunasambaratisha ile demokrasia kwenye kile chama ndani.
Sijui unalizungumziaje swala hilo Shadrack?
Naam, mtazamo wangu ni kwamba ili vyama viweze kudumu na pengine kuishi na ili tuweze pengine kujilinganisha na ukiangalia Tanzania kuna ile chama cha CCM.
Chama cha Mapinduzi.
Kwa hivyo ili tuweze kufika kiwango kile, lazima kwanza vyama vyetu, na hata kabla ya vyama, sisi wenyewe tuwe ni watu wenye maadili, kwa sababu shida inaanzia sisi. Sisi ndio viongozi wa vyama vile ambavyo tunaviunda. Kwa hivyo
Lakini hata kule CCM nakumbuka kina Makonda walipangwa.
Si Makonda.
Walikataa kufuata maagizo ya Magufuli wakapangwa, ndio.
ndio, lakini unajua kukiwa na vita lazima kutakuwa.
Wakapigwa wakatemwa nje.
I mean, watu wana mitazamo tofauti sana ya maisha na ya mambo. Kwa hivyo jinsi ya ku resolve zile differences ama zile tofauti mko nazo katika vyama ni kitu cha maana sana ambacho tunafaa kukizingatia. Shida ile ipo ni ile, ukiangalia mtu kama Wanjigi, baada ya yeye kuwa na tofauti zake na Raila Amolo Odinga, hakukuwa na ile a platform where wangeweza kuresolve zile differences zao ama zile tofauti zao. Kwa hivyo lazima tuwe na misingi thabiti sana katika vyama, na nikizingatia kwanza maadili ni kwamba number one, wewe kama huwezi kubali kushindwa wakati unashindwa, ni kumaanisha wewe si mtu ambaye amekumbatia demokrasia kama mfumo wa uongozi wa nchi yako ama demokrasia kama mfumo wa uongozi wa chama chako. Kwa hivyo unaposhindwa utakataa, utasema chama ni chako, wewe ndio uliekeza, wewe ndio ulianzisha chama kile. Kwa hivyo wewe hata kama umenishinda utatoka nje uende ukaanzishe chako. Kwa hivyo hilo ni jambo la kwanza. Na mambo pengine ya sera, shida ile tuko nayo kubwa sana ni hatuna ile kwa kimombo wanasema meeting of minds. Watu ambao wanaongoza vyama, viongozi wa vyama hawapatani kiakili kujua tunataka kufanyia nini wananchi.
Mawazo ni tofauti.
Yes, watu wana mawazo tofauti sana. Mimi pengine natumia chama kile ili niweze kupata nomination fulani, nijifaidi mimi mwenyewe, niweze kuchaguliwa kama kuna ile CDF, niweze kupata ile CDF, niweze pengine kurudisha zile pesa nilizitumia nikishawishi pengine wananchi. Kwa hivyo hiyo ni jambo la kwanza. Lakini ukizingatia yaliyompata Alfred Keter, kwa sababu ni mambo mengi sana Alfred Keter ameyapitia. Na baada ya yeye kupata ile tiketi, alafu baadaye tena akanyang'anywa tiketi ile.
Hajakuwa muoga wa kuishambulia serikali ambayo imemuingiza mamlakani ama imemsaidia
Naam. Chama.
Kweli.
chama tuseme kilichomuingiza mamlakani. Hajakuwa muoga katika awamu zake mbili.
Kweli.
Je, hii pia imechangia kwa chama cha UDA kumkataa wakati huu ama?
Wakati wa debate ya the presidential debate ambapo naibu wa rais aliattend peke yake, alienda pale peke yake, alijaribu kutukumbusha katika muhula wake wa kwanza katika bunge akiwakilisha watu wa Eldoret, alipatana na Senior Counsel Paul Muite, akamweleza jinsi ya kusaidia serikali uipendayo ni kuicriticize, ni kuonyesha pengine dosari, unanyosha kidole katika dosari ya vitu ambazo unafanya. Na ndiposa Keter mwenyewe hakuwa anaogopa kusema Kuna shida pale, kuna shida pale, na ndiposa watu wengine wakaonelea kwamba Keter kwa sababu hashindi akimtukuza na kumwimbia nyimbo mingi sana mfalme wao, ako na kasoro ama ako na doa. Na ndiposa alipoenda akaamua kupigania kiti chake kupitia independent candidate ama yeye kibinafsi. Watu ambao wako katika bonde la ufa, viongozi wa katika bonde la ufa walikuja na propaganda fulani wakisema ya kwamba independent candidates wote ambao unaona katika bonde la ufa au ni sympathizers wa Azimio. Juzi juzi wametoka Nairobi, wamepewa pesa ambazo unaona wakipeana hapa na pale ni pesa ambazo wamepewa na Azimio. Kwa hivyo ni jambo ambalo lina kidogo linanitia wasiwasi, linatuonyesha ya kwamba bado demokrasia yetu tunakuwa hatujafika pale ambapo mimi pengine kwa mtazamo wangu ningependa tufike. Lakini kwa kifupi ni kwamba ili vyama vyetu viweze kuishi ama kudumu, lazima number one tuwe na sera ambazo zinatambulika, tujue hawa wanasimamia nini. Kama ni welfare, wanapigania welfare ya wakulima, wanapigania pengine haki za wananchi, tujue namna hiyo. Ama ya pili, kuwe na maadili, values na principles za governance, zile tutaheshimu na tutazikumbatia kama chama.
Kidogo.
Asante.
Kidogo nilikuwa nimkosoe mwenzangu, lakini samahani.
Ni sawa, unaweza mkosoa, haina neno, tuko kusaidiana.
Ukiangalia hivi vyama vyote tunavyovizungumzia vyote vina sera, na utapata kwamba kuna wale ambao wako na socialism ndani yake, kuna wale wako na capitalism ndani yake, kuna wale pia wanawapendeza hawa na wengine wanapendeza hawa. Kwa hivyo ukiangalia wote wako na manifesto zote, ukiangalia kindani ndani kwamba zinavutia, zinapendeza. Hakuna moja ambayo inasema kwamba mambo hayatakuwa mazuri ama huenda hayatafurahisha wananchi. Ukiangalia kwa undani, ODM inasema kwamba itakuwa inapea hawa shilingi hizi.
Lakini hizi si ni manifesto.
Hizi ni manifesto, lakini manifesto ndio
Hizi ni manifesto kwa sababu
Lakini
sera, manifesto ndio sera. Kumbuka, hakuna sera zinatolewa kando na ile manifesto ambazo ziko pale. Kwa mfano, utapata kwamba wana ODM kwa mfano watakuwa wanapeana hela zao za 6,000 kila mwaka, kila mwezi kwa wasiojiweza, na hiyo iko kwenye manifesto. Na kwa hivyo wakishaweka kwenye manifesto, wakati wataanza kuimplement hiyo manifesto, hiyo inakuwa sera katika serikali, kwa sababu lazima watengeneze sasa zile sheria ambazo zinafanya hiyo manifesto iweze kuwa implemented. Cha pili, utapata kwamba nchi yetu na bara la Afrika si mambo na mivumo ya ati umetengeneza manifesto nzuri hapa ndio naona mambo itakuwa mazuri. Hapana, utapata kwamba vile tumezungumza ni kwamba ni nani anakiongoza kile chama haswa. Ukabila umekita mizizi katika masuala yetu ya vyama. Kwa mfano utapata ukiangalia upande wa Azimio ni Wajaluo wameungana na Wakamba na Wagikuyu. Ukiangalia upande wa UDA ni Wakalenjin wameungana na Waluya ndio watwae serikali. Lakini wakati tutaweza kuwa na chama ambacho kina taswira na sura ya Ukenya, hapo ndipo mimi naweza sema kwamba hapa kuna chama ambacho kinaweza dumu. Lakini ikiwa ni misingi ya kikabila, daktari na wenzangu, utapata kwamba hapo tuko na njia pana, manake ule ambaye anaongoza kile chama atakapobanduliwa ama muhula wake utakaoishi utapita na mwingine aingie labda wa kabila nyingine, huo ndio mwisho wa chama. Kwa mfano, kulikuwa na kile chama kilikuwa cha Ford Kenya ambako kilikuwa kinaongozwa na Raila.
moja
Kumbuka na kukumbusha vizuri, Bwana Raila alipotoka kwenye Ford Kenya akaingia sijui Masinde Muliro sijui fulani fulani kutoka upande wa magharibi mwa Kenya.
Walipigana sana kupigania Ford Kenya, akatengeza chama chake.
Na yeye akatoka akaingia NPK ile tinga tinga, akatengeneza tinga tinga na bwana ni Shikuku, si Shikuku, Matiba akatengeneza Ford Asili. Yule Shikuku naye akatengeneza Ford na Ford Asili. Jambo kama hilo. Utapata kwamba hivi vyama ukishamng'oa yule kinara yuko pale, umweke mwingine, labda ule mreplace na yule hana ushawishi kama yule aliyekuwa pale mbele, na hicho chama kinaanza kushika kupigika. Kwa mfano Bwana Uhuru Kenyatta atakapong'atuka kama chair wa Jubilee na umweke labda mtu wa kabila kutoka upande wa daktari kule mashariki kaskazini, utapata kwamba kile chama labda hapo ndo mwisho wake na kitaanza kufifia, na hapo ndo mwisho wa chama kitaifikia.
Daktari,
yangu ni kwanza kabisa mwenye ambaye unatuma bungeni anatumia vitu wawili ndio ametumia. Mmoja ni chama ametumia kufika bungeni na ile ingine ni wananchi ambayo walichagua. Wakati wa BBI wengine wetu tulisikia vibaya sana, watu ambayo tumechagua, watu ambayo tulikuwa tunataka waangalie manufaa ya wananchi ambayo walikuwa wamechagua, wakaanza kusema Kwa mapenzi wa rais, mimi nasema yes. Naye unakumbuka clause moja ambayo ya BBI ilikuwa ni kwamba rasilimali ya Northern Kenya ipunguzwe. One shilling,
One shilling, one vote, one man.
one vote, one man. Na mbunge gani ambaye alikuwa amechaguliwa na pati fulani ambaye anakuja kusimama bungeni aseme watu yake pesa yake ipunguzwe, na kwa mapenzi ya rais ama chama anasema anakubali hiyo ipunguzwe, naye atarudi kwa wananchi. So ile kitu mimi naona ni kwamba hata mwenye amechaguliwa na kwa tikiti ya chama fulani hana uhuru ya kuangalia wale wananchi ambaye walichagua. Anaogopa achomolewe kutoka kamati fulani ambaye iko na rasilimali kidogo kidogo ambaye yeye binafsi inamsaidia kuliko ile interest ya ile wananchi wamemchagua.
Nataka turukie swala lingine sasa hivi tukiachana na chama cha Jubilee, lakini bado linafungamana na chama cha Jubilee kwa sababu ni mgombea wa Jubilee ambaye alishindwa kwa takriban kura 200,000, nikisema katika kaunti ya Nairobi ambako Johnson Sakaja alipata takriban kura 699,300, 99,039, huku Igathe akipata 573,518. Azimio ilifeli wapi katika kumteua Igathe kupambana na Sakaja?
Naam, Bwana Yeri, kabla niweze kujibu lile swali, niruhusu tu dakika tu kwa sekunde moja niweze at least kuexercise ile inaitangwa right to reply. Mwenzangu hapa kidogo akasema akiashiria manifesto kama sera za chama. Naam, nakubaliana naye kidogo, nakubaliana naye kwa mtazamo wake kwamba manifesto inaashiria sera za vyama. Shida ile tuko nayo kama Jamhuri ya Kenya ni kwamba manifesto is not a legal document. Si kitu ambacho utapeleka kotini ujaribu kuelezea mahakama ya kwamba mtu huyu haya ama kinara wa ODM alituelezea ya kwamba atatupatia 6,000 kila mwezi na sasa ameingia miezi 4 miezi 5 imepita na hajatupea pesa.
Na ikusikize.
Kwa hivyo it is not justiciable. Huwezi peleka kotini, uweze pengine mtu akapata kushurutishwa na mahakama kupeleka. Kwa hivyo lazima tufikie kiwango ambapo vyama vyetu vinafanya ile ina deposit. Una deposit ile manifesto na IEBC, ile document inakuwa legally binding. Ndiposa kama chama mtafeli kutekeleza mambo ama majukumu ambayo mlikuwa mmeahidi wananchi, basi kutakuwa na ile step tutachukua ya kisheria ili kuwashurutisha mfuate mfumo ule. Kwa hivyo kufikia hapo nadhani at least nimeweza kumjibu ya kwamba kuonelea, yani mtazamo wangu ni kwamba manifesto haitoshi kuitwa sera ya chama.
Naam.
Naam, sasa nikiregelea pengine suala hili la Sakaja na Igathe. Nadhani bado utarudi, kulikuwa na ile negotiated democracy katika vyama vile vya 26.
Kabla nifafanue swali langu.
Yes.
Walipomteua Igathe kulikuwa tayari na ambaye ni mbunge wa Tim Wanyonyi alikuwa ashatangaza toka awali anataka kiti hiki.
Wagombea.
Mwanzo akasema anataka tiketi ya Igathe iwe ni Igathe na Wanyonyi. Wanyonyi akasema hataki, akajiondoa. Alafu wakamleta Philip Kaloki. Walitoa wapi huu uamuzi wa kwamba Igathe ndo anastahili na sio Wanyonyi?
Naam, mwanzo kulikuwa Jubilee ilikuwa na several candidates. Ilikuwa na Richard Ngatia ambaye alikuwa amejitokeza, alikuwa anataka kuwania kiti kile.
Ngatia.
Kulikuwa na watu kadha wa kadha. I mean, to be very frank, Igathe kwanza hakuwa amejitokeza.
Hakuwepo kwanza.
Hakuwepo, hatuko tunaona billboard zile za Igathe mahali popote pale. Lakini nikifikiria shida ambayo Igathe ilimfika ama imefikia hii kundi hili la Azimio ni kwamba walitumia njia ambazo haswa si za ushawishi kwa mwananchi ili kumfikia yule candidate wao. Kwa sababu ukizingatia sana watu ambao walikuwa wamejitoa mbele walikuwa tayari wameshajitokelezea na wakaonyesha kwamba wana ushawishi na walikuwa pengine kwa mtazamo wangu walikuwa na chances zile kubwa sana za kupata kiti kile. Mtu kama Wanyonyi. Wanyonyi watu walikuwa na mtazamo, walikuwa wanaonelea huyu akipewa nafasi ile atazoa kiti kile. Kumbuka Nairobi pia kuna miundo misingi ya kikabila ambayo pia ina influence uamuzi wa watu. Hatujawahi pata kutoka tuanze na kuwe na hii devolution katika Nairobi, hatujawahi kuwa na governor Mkikuyu. Na mara mingi mtazamo umekuwa kwa sababu ukiangalia a large percentage ya wananchi ambao wanaishi Nairobi pengine ni Waluya, Wajaluo na Wakamba.
Sio Wakikuyu na Wakamba.
Na ndiposa ukiangalia hii kwa sababu ilikuwa negotiated democracy, rais ndiye pengine alikuwa amependekeza mtu wake Igathe apewe nafasi ile, lakini wakasema ili Igathe asaidike lazima pengine apewe ule Mkamba ili amsaidie kuzoa zile kura zile za Wakamba. Na kwa mtazamo wangu naona vita ambayo Igathe amepigwa na wananchi ni vita ambayo pengine walikuwa wangeipotea kama wangefanya mathematics yao vizuri.
Kama
Nafurahikia semi zake. Lakini pia ndio nakubaliana naye ndio 100% kwamba masuala ya ukabila kwenye eneo la Nairobi ni masuala ambayo pia yalichangia pakubwa sana kumfikia ama kumchagua Igathe na Kaloki kuwa ndio watashindania mapeperusha bendera ya wanajubilii. Lakini pia ikumbukwe kwamba rais pia alikuwa amechoshwa na ule uongozi ulikuwa pale mamlakani wa mbeleni wa Bwana Sonko, ambao kidogo ni kama walikuwa wanatofautiana kwa misingi ya utendakazi wa Bwana Sonko. Na pale ni rais aliyekuwa mamlakani kwa wakati huo Bwana Uhuru Kenyatta, natumai bado ndiye yuko mamlakani kwa sasa. Alinukuliwa akisema kwamba lazima jiji la Nairobi liwekwe kwenye mikono ambayo kidogo litaweza kulitwaa ama kuyashughulikia masuala ya Wanairobi vizuri. Nakumbuka Bwana Igathe ni mtaalamu ambaye kidogo anakisiwa kwamba ana utajriba mkubwa sana katika swala la kuongoza masuala kama vile Equity.
Ya uongo.
Alikuwa pia kule mbeleni mambo ya petroli ile inaitwa yeye ni meneja ambaye anatambulika kwa ujuzi wake ama ustadi wake wa kuongoza masuala kama hayo.
Yeye ni meneja. Yeye ni meneja.
Kwa hivyo Bwana Uhuru Kenyatta alikuwa na jina lake Igathe kwenye akili yake kwamba huyu tukimtuma pale huenda atatufanyia mambo mazuri. Maanake alikuwa pia naibu wake Sonko, na alipong'atuka kwa sababu zake mwenyewe ya kwamba hawezi fanya kazi pamoja na Sonko, akaonekana kwamba tumjaribu wakati huu, na pia wakaona kwamba pale juu kileleni tunaye baba katika upande wa Azimio, hakuna vile pia wangekuwa pia na mtu ambaye Bwana Wanyonyi ambaye ametoka magharibi mwa Kenya. Wakaona ni vizuri wafanye ile kwa kimombo tunaita East West orientation, waweze kuweka pale baba akiwa kileleni kutoka magharibi mwa Kenya, na upande ule mwingine watafute labda watu wa mkoa wa kati pia wakiwajumuisha pamoja na wale wa Ukambani kule Bwana Kaloki akiwashirikisha. Kwa hivyo mimi naona kwa mtazamo wangu kura za ukabila ama swala la ukabila liliweza kuwa changio kubwa sana kwenye kumfikia Bwana Igathe kama mpeperushaji. Lakini pia kumbuka ule Bwana Sakaja ambaye ametoa kile kiti, yeye anatoka pia mkoa wa Magharibi. Kidogo wengine wanasema jina lake la katikati ni Koskei, kidogo wanasema ni Mkalenjin, ni wa UDA, lakini yeye pia amekana kwamba jina lake si Koskei, asema yeye ni Johnson Arthur Sakaja. Kidogo akawachachawiza wapiga kura kuuliza huyu ni Mluya ama huyu ni Mkalenjin. Kidogo pale wakawa wananchi wa Nairobi wenye wako kwenye njia panda. Lakini hata hivyo uchangio wake wa kupata kile kiti ni kwamba kidogo walionekana kupigwa na mawimbi ya kuteswa hapa na pale, kunyanyaswa hapa na pale kwa misingi ya masomo yake, na hapo ni kama Wakenya waliona kidogo huyu tuona ni kama kidogo anadhulumiwa, wakampa zile kura za huruma. Pia wakati wa ile debate ama ile mdahalo uliokuwa pale chuo kikuu cha Kwea Catholic University, alipokuja amechelewa kidogo, alionekana ni kama alimpiku yule Igathe katika ule mdahalo, manake usemi wake na sera zake na masamilio yake yalionekana ni kama kidogo yaliwapendeza Wakenya.
Chakwea.
Na pia kuna wadadisi wanasema pia anawapendeza kina dada sana kwa ile sura yake, na hizo ndio sababu ambazo pia zilichangia akazoa kura nyingi pale.
Dr. Harun.
Suleiman, nakubaliana na wenzangu, lakini kidogo mimi nataka kuangalia Igathe shida yake ilianzia wapi. Kwanza imeanzia chama. Ni vile ambayo walifanya Mandera wakachagua mtu ambaye hakuwa popular on the ground. Vile mwenzangu alisema, yeye hakukuwa hatujaona billboard yake.
Kumleta Igathe kwa naweza sema dakika za mwisho za mechi, alafu ndo anasema wacha nitoe huu mshambulizi niingize Igathe ndo atakuwa mshambulizi mzuri.
Yes, hiyo ndio. Exactly. Ile ya pili ni ile class.
Ndio hivyo sasa, super striker.
Igathe ni mtu ambaye ako top class huko. Na population ya Nairobi ni watu ya kawaida wengi, na watu wahangaikaji ndio wako wengi,
Wahangaikaji.
Walala hoi.
na hawa ndio wanakaa na Sakaja amekaa na hii watu sana.
Ni kama Sonko alikuwa anatembea na watu, anaingia vijijini. Sidhani kama Bwana Igathe.
Lakini si alienda mpaka akaosha choo jamani, hakuwashawishi tu.
Nani? Bwana Igathe.
Akatupa bia pia,
Hiyo alianza saizi akihitaji kiti.
akatupakulia whisky pia.
Akatupakulia whisky pia, unasikia vile anasema mwenzangu. Lakini ile kitu ya umuhimu ni kwamba vile alijiandaa kwanza haikuwa sawa, na vile watu walikuwa wanaiona, mtu ambaye hakuweza kuwa na patience na gavana wake wa kwanza. Unajua mtu ambaye hata kama mtu hatendi vizuri, ingekuwa akae na yeye, awe na subra nyingi mpaka at least awafanyie wana Nairobi akiwa deputy governor, lakini alitoroka. Sasa akikuja governor itakuwa
Je, kung'atuka kwake mapema kabla ya msimu kuisha ama kulimwathiri kwa kiwango gani kwenye uchaguzi huu daktari?
ndio hiyo ikaleta shida moja. Yeah, exactly. Ya pili, ile ya pili ambaye mimi naona ni muhimu kwake, ambaye imemmaliza kabisa, ni kwamba aliongea juu ya City Hall akisema City Hall inakontroliwa na Wasomali wanne.
Je, kuna uhakika wa taarifa hiyo? Aliyasema kweli ama
Hapana, ilikuwa kwa social media kila mahali. Yeye mwenyewe hapana, yeye mwenyewe ali apologize na hii alianza kuongea vibaya.
aliwekwa mahali ambapo
You know, Nairobi si mahali mtu anacheza, anakuja tu kucheza nao. Nairobi ni mahali ambayo very sensitive, watu wengi wanabebana, kuna watu ya biashara, kuna watu ya wafanyakazi, kuna so Igathe huko pia
Maybe makosa yake ni kwa sababu alifungamanisha na jamii fulani, lakini labda kunao ukweli kwamba kuna watu fulani wanne ambao wao ndo wanaendesha shughuli za City Hall.
jamii fulani. Kusema hivyo, nadhani yeye alikuwa anaangalia Sonko. Mimi nikiangalia hivyo maneno yake inaenda wapi? Mimi nadhani bado hiyo alikuwa anampiga aliyekuwa governor tu.
Alikuwa anampiga alikuwa gavana.
Sidhani kama kuna ukweli wa hiyo. Ya mwisho ya Igathe.
Shadrack. Naam.
Unajua nataka kujua, Sakaja aliambiwa hana makaratasi. Masomo yake ni mbaya. Kwanza University Board wakasema iko sawa. Baadaye ikaanza kuwa ni mafurugano, ikarudi tena wakasema hapana. Hiyo inamaanisha kwamba hata kama makaratasi yake haingekuwa sawa, vile walikuwa wameshawishi na vile walikuwa wameamua kuangalia hiyo maneno haikuwa sawa. Wana Nairobi wakaona kwamba kwani serikali hawana macho mzuri ya kuangalia mtu alikuwa senator, alikuwa bunge kwa muda fulani, hakuwa wanajua kwamba hakuwa na makaratasi yoyote. You know, unajua kuna vitu nyingi ambayo watu
Senate hawahitaji degree katika Senate.
si lazima mambo ya degree.
Ndo nataka nimhusishe iwe inafahamika.
I mean, lazima profile ya mtu fulani ambaye ako kiongozi inafahamika. Hakuna mtu atakuja kusema saa hizi kwamba wakili hapa hana makaratasi kwa vile ametaka governor. Already ukitaka kujua nini intelligence kazi yake ni nini.
Naam.
So mimi nadhani ningesema kwamba vile ambaye mwenzangu alisema walidhulumu yeye, ndio wananchi pia wakampatia sympathy vote, ndio akapata hii kiti.
Kura.
Naye nadhani yeye ndio ako close kwa wana Nairobi kuliko bwana Igathe.
Swala la cheti unatarajia huenda likaja likamletea balaa baadaye bwana Sakaja baada ya kuapishwa labda, maanake nina imani halijazikwa hili, limefunikwa tu.
Naam, Bwana Yeri, utaniruhusu kabla niweze kujibu swali lile. Kwanza at least niweze kuchangia kidogo kwa mambo hii ya Sakaja na kura za huruma. Na ni ukweli, ukizingatia, ukiangalia nyuma kidogo katika historia, Bwana Joho, kuna wakati Bwana Joho alikuwa anapigwa vita sana na rais wa Jamhuri ya Kenya.
Naam.
Na vita ile ambayo alikuwa anapigwa iliweza ikamzolea umaarufu sana katika huko coastal region. Na ndiposa ukizingatia pia Sakaja na ushindi wake, hauwezi kosa kwa uhakika kusema ya kwamba huruma aliyopewa na wananchi na kura ambazo alipewa mingi pengine alipewa na wananchi ni kwa sababu ya huruma aliyopewa, kwa sababu watu walikuwa wanaonolea anapigwa bure na serikali yake. Naam, nikiregelea basi swali lako. Ikumbukwe gavana wa Wajir Mohamed Mohamud.
Mohamed Mahmoud, naam.
Mohamed Mohamud alipochaguliwa kama gavana wa Wajir mwaka wa 2017, kulikuwa na shauku na degree yake na qualifications zake kama gavana wa Wajir.
17, naam.
Na swali lile likaenda mpaka lile koti, yes, mahakama ya upeo, Supreme Court ukipenda.
Katika mahakama ya upeo.
Na Supreme Court ikajaribu kutuelekeza, kwa sababu Nomination process ndio huwa inajifungua pengine inajifungua ile election sasa. So one must be nominated, you must be qualified as a nominee ndio uweze pengine kuweza kuchaguliwa katika uchaguzi. Kwa hivyo Supreme Court ikajaribu kuangalia ni vipi pengine tutainterpret Article 88 ya katiba ili iwe sawa, tukiendelea mbele majambo kama haya yasitendeke. Na Supreme Court ikaelekeza, ikaja na principles, kuna zile principles ambayo ilikuja nazo. Na ikasema iwapo unajua ya kwamba seneta ama Seneta Sakaja ama Governor Sakaja hana degree, ulikuwa unajua hivyo kabla ya uchaguzi na hujaleta swali lile. Swali lile uwe lilipeleka katika an election court ukitaka pengine kunullify ile election. Lakini lazima Seneta Sakaja ama Governor Sakaja aweze kuelewa ya kwamba koti, ukizingatia zile principles, Supreme Court ilisema ya kwamba iwapo pengine unajua jamaa huyu hana degree na degree ni one of the major qualifications zile za mtu ili aweze kuchaguliwa kama governor, unaweza enda katika Judicial Review Court. Uende Judicial Review Court, uende uombe ya kwamba kukuwe na a finding ya kwamba mtu huyu hajakuwa validly elected in the Judicial Review Court, si elections court. Kwa hivyo jambo lile, kumbuka, liliweza kwanza likareiziwa ama likaletwa pale katika IEBC, lakini IEBC ikasema hao kisheria hawana nguvu,
Wakalioshia mikono wakaondoka.
wakaosha mkono wakaliondokea. Lakini uamuzi wa Justice Anthony Mrima katika High Court, the Constitutional Division, ilikuja ikasema ya kwamba IEBC iko na nguvu kisheria ya kuanalyze ya kwamba kama mtu ana degree ama hana degree. Kwa hivyo that issue still remains a live issue. Ni jambo ambalo bado halijaweza kujibiwa na mahakama ya kana kwamba Senator Sakaja ana degree ama hana degree. Kwa hivyo hili si jambo ambalo anafaa kwenda kulala. Kwa hivyo aendelee bado kupiga ile mikakati, aendelee bado akikimbia anaangalia bado nyuma.
Upande wa sheria
Lakini huyo mtu moja tu kidogo tu kabla sijachukua yako, alikuwa huyo gavana wa Wajir alikuwa ambassador, alikuwa bunge mbeleni, alikuwa mwalimu ya shule. Kwani hatukuweza, serikali hakuweza kujua kwamba huyu mtu hana makaratasi? Unajua kuna vitu zingine mimi naona hatufanyi vizuri.
kidogo kwa misingi ya kisheria kidogo tu kabla tufike kwa dakika moja tu, hilo swala la kwamba mtu yeyote anaweza kwenda mahakamani na kuanza na kusema kwamba uchaguzi wa Bwana Sakaja haukuwa halali, ndio, lakini kwamba ikumbukwe kwamba inategemea ni malilio gani ambayo yule mwenye kuweka hiyo petition atakwenda kuuliza pale.
Nataka kuelekea katika ukumbi wa Bomas sasa hizi kwa dakika moja tu.
Ikiwa ataenda kuuliza kama kusema kwamba Sakaja hajachaguliwa vizuri kulingana na takwimu, basi mahakama itaweza kupeana ile advisory yake ama maamuzi yake kama alichaguliwa vizuri ama hajachaguliwa vizuri kulingana na takwimu zilizoko mezani. Ikiwa ni swala la takwimu, basi hilo ni swala tofauti kabisa na swala la kwamba huyu alichaguliwa hali hakuwa na cheti ambacho kinahitajika kama degree. Na mahakama huenda ikasema kwamba hilo swala tayari lishashughulikiwa kule chini na mahakama huwa ama sheria huwa haifanyi kazi kurudi nyuma. Kwa hivyo wanaweza sema kwamba the law does not apply retrospectively. Kizungu ngumu pia. Kwa hivyo huo unaweza kuwa ni baadhi ya maamuzi ya mahakama, lakini pia ikiwa ni swala la huyu amemshinda kura, kulikuwa na maswala ya hongo kwenye mistari, kwenye swala nzima la upigaji kura, hilo litakuwa ni swala la kushughulikiwa kimahakama. Kwa hivyo mimi naona kimtazamo wangu kwamba yeyote atakayeenda kotini kumshughulikia Bwana Sakaja kusema kwamba hajachaguliwa halali, huenda atakuwa anapoteza wakati.
Asante sana. Huyo ni wakili Brian Mutie. Nataka nikupeleke hadi katika ukumbi wa Bomas ambako pia kule tuna kituo kingine ambako mwenzangu mtangazaji mwenza Zubeida Koome pia yuko kule. Nataka tuelekee kwake tumsikie naye ana yepi leo hii.
Naam, asante sana Yeri, ukiwa pale katika afisi zetu zilizoko barabara ya Mombasa.